Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfukwe. Siku chache zimepita tangu baraza la madiwani wilayani Ileje mkoani Songwe kutoa mwezi mmoja kwa wamiliki wa michezo ya kubahatisha maarufu kama bonanza kuondoa michezo hiyo. Hoja hiyo imemuibua Kibona kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo amesikitishwa na uamuzi huo.
La madiwani halmashauri ya wilaya ya Ileje tunapiga marufuku leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi huu wa kwanza, na kwa sababu watu hao wanakuwa mara nyingine hawakujipanga, tunawapa ndani ya mwezi mmoja. Itakapofika tarehe 29 mwezi wa pili, hatutaki kuona michezo ya aina hiyo, na yeyote ambaye ataendelea akikamatwa atachukuliwa hatua. Na kwenye kata zote 18 watendaji wa kata wapate hizi barua, na madiwani wote wapate nakala ya barua ya katazo la michezo hiyo, ili itakapofika siku wote tufuatilie kwa wale watakao kuwa wamekiuka jambo hili. Kama kuna wilaya ambazo zitaendelea kuwapokea, basi waanze kujiandaa kwa siku hizi tulizowaachia siku 30 hizi kwenda kutafuta maeneo masoko mengine nje ya wilaya ya Ileje.
Tandiza Edwin Chibona ni kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wilaya ya Ileje. Kwanza kabisa nimeshtushwa na taarifa ya mwenyekiti wa baraza la madiwani wa wilaya ya Ileje kutoa mwezi mmoja kufungia michezo ya kubahatisha, yani ile michezo ya bahati nasibu. Sasa leo nimeona niongee kwamba mamlaka hiyo mwenyekiti wa halmashauri anaipata wapi? Kwa sababu michezo ile ipo kwa mujibu wa sheria, kwa mujibu wa kanuni ambazo serikali kuu imeweka. Lakini ukifuatilia hoja ya msingi, wanasema ndoa za watu zinavunjika kwa kucheza michezo ya kubahatisha. Hasa najiuliza, ina maana ndoa za watu wilaya ya Ileje zimeanza kuvunjika baada ya michezo ya kubahatisha kufika, au ni asili ya ndoa kuvunjika? Kwa mimi nilikuwa namuomba mwenyekiti wa baraza la madiwani kufuta hilo tangazo lake haraka sana, kwa sababu ameibatilisha sheria, kitu ambacho si sahihi.